Mheshimiwa Spika, matokeo ya mashauriano kati ya serikali na kamati yanajidhihirisha katika jedwali la marekebisho ya serikali kama yalivyowasilishwa, ambapo sasa serikali inapendekeza kufuta na kuandika upya ibara ya 6 ya mswada na kufuta sehemu ya 4 ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 6 Bill of 2021 kama ulivyowasilishwa unapendekeza marekebisho katika sheria zifuatazo. 1. Sheria ya kodi ya mapato sura ya 332. Pili, sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 na tatu, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu nne, ambapo sehemu ya kwanza ya mswada unaainisha masharti ya utangulizi ikiwa ni pamoja na jina la sheria inayopendekezwa na tamko la marekebisho ya sheria mbalimbali zinazokusudiwa kufanyiwa marekebisho kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, ambapo kifungu cha 83b kinapendekezwa kufutwa kwa lengo la kuondoa kodi ya zuio la 2% kwenye mazao ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Lengo la marekebisho haya ni kulinda vipato vya wakulima kwa kuwapunguzia mzigo unaotokana na utozwaji wa kodi hiyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada ikisomwa pamoja na jedwali la marekebisho ya serikali inapendekeza marekebisho katika sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 ili kurekebisha kifungu cha 7 na kuongeza kifungu kidogo cha 3. Marekebisho haya yanalenga kutambua mkataba wa utekelezaji wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda kwenda Chongoleani Tanga, ili utekelezaji wa sheria za kodi usiathiri masharti mahususi ya mkataba huo kama ilivyokubaliwa na pande mbili husika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali na kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho ya serikali, sehemu ya 4 ya mswada inayopendekeza marekebisho katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 inapendekezwa kufutwa. Hatua hii inatokana na mashauriano ya kina kati ya serikali na kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 6 Bill of 2021, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu ninaomba kutoa hoja.